Mradi huu wa ujenzi wa miundombinu ya maji kusini mwa Dar es Salaam ambao mkataba wake ulisainiwa tangu tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka 2023 umekwisha anza utekelezaji wake, ambapo mradi huu tunategemea utakuwa na ujenzi wa kituo cha kusukuma maji eneo la Kibamba, lakini pia utakuwa na ulazaji wa bomba takribani kilomita 119 katika maeneo mbalimbali ambayo ni pamoja na eneo la Kitunda, eneo la Mwanagati, eneo la Mzinga, eneo la Kipunguni, eneo la Magole, eneo la Kisopwa, eneo hili la Bangulo. Lakini pia tunategemea bomba kilomita 10.8 lenye kipenyo cha inchi 28 itajengwa kuanzia kwenye kituo cha kusukuma maji Kibamba mpaka kuja kwenye tenki hili lenye ujazo wa lita milioni 9 ambalo linatarajiwa pia kujengwa katika mradi huu. Kwa sasa shughuli mbalimbali zinaendelea. Nyuma yangu kama mnavyoona, pia tunaendelea na ujenzi wa tenki kubwa la lita milioni 9. Hatua tuliofikia mpaka hivi sasa ni kwamba tumeshakwisha mwaga lile zege la awali na tunatarajia kuanza zoezi la usukaji wa nondo kwa ajili ya kumwaga pia zege ile inayofuata. Pamoja na ujenzi wa tenki hili kama nilivyokwisha sema, pia tunaendelea na shughuli za ulazaji mabomba katika maeneo mbalimbali ili ni kuhakikisha kabisa kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati, kwa sababu mradi huu una muda wa kipindi cha mwaka mmoja, yani miezi 12, na unatakiwa kukamilika Disemba 31 mwaka huu. Kwa hiyo shughuli za ujenzi zinaendelea, lakini pia ni washukuru wananchi kwa kuendelea kutupa ushirikiano katika maeneo mbalimbali tunayolaza bomba, na niwaombe ushirikiano huo uendelee ili tuweze kukamilisha mradi wetu huu kwa wakati. Lakini pia bila kusahau, nipende kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali za maji ikiwemo mradi huu. Lakini bila kusahau, nipende kumshukuru pia waziri wetu Jumaa Aweso pamoja na kaimu afisa mtendaji mkuu wa DAWASA kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwa ukaribu mradi huu ili uweze kutekelezeka kwa wakati na katika ubora uliotakiwa.